Mheshimiwa Ruto sasa hivi hana block. Ile block alikuwa ametegemea baada ya kulazimisha baba kwenda AU sasa imepotea. Sasa huyu muungwana safari hii salale atavumilia wapi? Mimi mahali imefika, nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, mimi ningekuwa wewe, sitakuruhusu aibu itakayo iko mbele yake inipate. Mimi namwambia kwa unyenyekevu, ikifika mwezi wa sita hapo IEBC ikiingia, yeye afanye nini? Ajiuzuru kiheshima, kwa sababu itakuwa aibu sana hata kushinda ile ya 202 ile ambayo tulikuwa tunaambia Moi hapa Kasarani, yote yawezekana bila Moi. Sasa yote yawezekana bila nani? Bila Kasongo. So ndugu yangu Kasongo, nataka nikuambie kinagaubaga hapa, sisi kama Wakenya haikuwa furaha yetu utupige kipindi kwenda AU, na tunataka tukwambie ukweli, pesa yetu umeharibu, hatujafurahia. Wananchi wa Kenya wanataabika hapa Kenya, hawana maji, hawana mashule, hawana barabara, hawana maviwanja za kuchezea mipira. Leo hii umeharibu pesa yetu kwa sababu ya kupiga kipindi. Hatuwezi kusamehe kwa hiyo. Ya pili, nataka kuambia Wakenya wote popote mlipo, safari hii tufungue macho, tusidanganywe na hii tabia ya ukabila na hii mambo ya shilingi 2. Wakenya ndugu zangu, hii Kenya ni yetu. Tusianze kufikiria mambo ya kuhama Kenya kwenda Dubai, kwenda Qatar, kwenda USA, kwenda Britain. Hiyo nchi unaenda, kuna wanaume walikaa chini ya mti kama hii, wakafanya nini? Wakatengeneza nchi. Kama United States of America, akina Adam Jefferson 1776 walikaa chini ya mti wakisaidiana na rais wa kwanza Washington, John Washington, wakaamua America must be a great nation. Walipoamua hivyo, leo hii tuko na Amerika ambayo wananchi wa dunia mzima wanaomba green card wafanye nini? Waelekee kule. Na sisi hapa chini ya hii mti Jeevanjee Gardens leo tunaamua ya kwamba Kenya must be a great nation for the betterment of all and the future generations. Hatuwezi ruhusu wakora, wabinafsi, waongo, watengaji rasilimali za nchi kwa minajili yao wenyewe waendelee pia kuua wananchi wetu wa Kenya in the name of abductions. Sasa tunataka kusimama kidete na serikali ijayo kuhakikisha maovu yote ambayo yametendwa na hii serikali, tutaweka commission of inquiry ya kuhakikisha Mheshimiwa Kasongo akitoka mamlakani, kabla hajaingia Sugoi, immediately anachukuliwa na Land Rover mpaka wapi? Kamiti. Sawa sawa. Na nataka kuambia ndugu yangu wa Kenya, kama mnataka kujua kuna ukweli, tembelea nchi kama Botswana, nchi kama Gambia, wale waungwana waliokuwa kwa viti wakati walijisikia sana, leo hii ni very useless. Akina Jean Bokassa kutoka Central African Republic walikufa vibaya na familia zao zinataabika leo hii. Ndugu zangu hapa Kongo, huyu muungwana alikuwa anaitwa Mobutu Sese Seko, walifanya maovu kuzidi hata ya Kasongo. So tunataka kumwambia ndugu yetu ya kwamba wakati imefika uanze kupanga virago vyako pamoja, tufanye nini? Tukupeleke kule Kamiti, story ikwishe. Asante sana ndugu yangu, ndugu zangu, tukutane wakati mwingine. Safari tumeanza leo ni ya kufanya nini? Kurekebisha nchi yetu. Asante sana.
Ah.